Ilikuwa juzi tarehe, ilikuwa date 1. Ilikuwa date 1. So nikapigwa na huyu jamaa alikuwa amenipigia hapo awali akaniambia ningeomba ukuje birthday yangu. Akaniambia niko na birthday, sijui ilikuwa inaitwaje?
Famous sokoni.
Drips, inaitwa Drips ba sokoni.
Tap and share.
So nikamwambia huyu kijana itabidi tumekubaliana kwanza pesa. Nikamwambia kwa hii nini utanipatia shilingi ngapi kwa birthday? Akaniambia nihurumie tu, mimi bado ni upcoming, naomba tu na kuomba tu kenye nitapata ukuje tu. Nikamwambia sasa uniambie kwanza before nikuje. Akalialia kidogo akaniambia wacha nikupatie 10,000. Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia so fanya hivi nitumie hiyo pesa before nikuje show. Siwezi kuja show yenye hakuna chochote malipo. Then nikaenda akanipigia simu, ilikuwa kitu saa 9, ilikuwa kitu saa 9 akanipigia simu akaniambia kuwa ready tu, usiniangushe na kuomba tu tafadhali nisaidie tu kuja show yangu. Nikamwambia ni sawa, nitakuja juu nilikuwa around tu hapa hivi Eldoret. Alafu after that ikafika kitu karibu saa 4 nikamwambia niko njiani tunakuja sasa saa hizi. Tulikuwa mimi na kijana anaitwa Kipruto na jamaa anaitwa Kevin Key. Tukaenda hadi hiyo event mali inaitwa Drips sokoni pale hivi chini town. Tukafika show yake vizuri, akatualika, akatupeleka tukakula. Walikuwa na vijana wengine wanne hapo hivi, tukakula wote, alafu akanipeleka tukaenda kwa club. Kufika kwa club, huyu kijana nikafika kwa club hakuwa na mtu, hakuwa na watu kwa club. Kulikuwa na watu wawili tu walikuwa wanacheza hapo pool, I think na waiters. Na ni hapo hivi ilikuwa inatafuta kitu saa around saa 6, inatafuta saa 6. Mi nikamwambia hey, event yako ni ngumu sana juu sioni watu. Nikamwambia na hujanitumia dosi, tungemalizana tu mambo na pesa ndio nisikuwe nachomeka, hakuna mwenye naimbia hapa, sioni mtu namuimbia. Akaniambia we usijali, nitakulipa. Alafu after that akaniletea pombe. Kaenda akaleta pombe, I think inaitwa Viceroy. Nikamwambia unajua shida yangu imeleta ni nini? Nikamwambia shida yangu sio pombe, nataka pesa. Nikamwambia pesa itangulie kwanza, alafu pombe ifuate, lakini mimi nataka pesa. Huyu kijana akaniambia we usijali, nitakulipa. Na saa hiyo akaenda kuperform. Nikaona hapa hivi hakuna mtu mwenye unamuimbia na mambo na pesa tumeanza kufurutana hivi. Nikaona hapa hivi hakuna mtu mwenye unamuimbia na mambo na pesa tumeanza kufurutana hivi. Nikamwambia jamaa yenye tulikuwa hawa maboys wangu, ah, si tujiende tu. Sioni anything yenye inaendelea hapa. Tukatoka hivyo na tukaenda nje. Kufika nje tukapata beste fulani hapo hivi. Walikuwa anaenda sijui birthday ya nani tena huko huko tamasha. Ni watu tunajuana mabeste yangu. Akaniambia si tuendeni niwapeleke hadi tufika tamasha tukate keki ya msichana fulani then tuone what next. Tukafika tamasha. Hawa pia hawa mabeste yangu wakaniambia utaimbia tu nimwimbie I think sijui kama ni girlfriend wake. Akaniambia naweza kulipa 10,000 uimbe ngoma moja. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Juu ni marafiki zangu. Nikaenda nikaimba, ilikuwa kitu inatafuta kitu saa 9 usiku. Nikaimba. After kumaliza kuimba, hawa maboys wakafika wenye nilikuwa nimewaacha pale hivi. Huwa anaitwa msanii last last eh? Msanii last Lover Boy na vijana karibu wanne.
Ndovu, naitwa Ndovu. Ndovu na DJ.
Unasikia sijui anaitwa Ndovu mmoja kati yao. So mi mwenye najua kabisa ndio mwenye anaitwa Lover Boy. Wakuja wakaingia meza yetu, wakakunywa kenye tulikuwa tunakunywa hapo. Alafu kidogo kidogo akaniambia nimekutumia 2000, si ungekuja tu uperform uende tuende uimbie watu moja. Nikamwambia kwani watu walikuja tena ile event? Wakaniambia eh, watu wako. Nikamwambia sasa 2000 kwa 10,000 bro ina make sense. Nikamwambia fanya hivi, reverse pesa yako ama ngoja nikichai simu nikutumie. Ah, wakanyamaza nyamaza hapo hivi, ni kama hata sikusikia kenye iliendelea kenye aliongea. And after that tukakaa wote, mimi, Kevin Key, Kipruto na wale mabeste zangu. Alafu ikafika kitu ilikuwa karibu kama sio saa 10 ni saa 11 hapo hivi. Nikaambia ule jamaa "Ah, wacha mimi niende, bado kesho naenda nini ya Kilel, anniversary ya Kilel Bomet. Acha mimi niende nilale.
Alafu niamke niende. Kufika nje na ule best yangu, I think Kevin Key na Kibruto walikuwa washaenda. So mi nilikuwa nawafuata nyuma. Boys fulani sasa mwenye tulikuwa naye best yangu akaniambia nitakudrop hadi penye unaenda. Alafu mi nirudi juu penye nilikuwa nakuja ilikuwa Hawaii, haikuwa mbali. Kutoka hivi nje nikapatana na ule kijana anaitwa Lava Boy. Ako hapo nje tu amesimama. So siku mind kujua ni kina nani walikuwa na hapo hivi. Ya kuja nikapata yeye akaniambia, "Oh bro, fanya hivi, nitumie ile do nimekutumia ile 2000, nipatie sijui maboys fulani wapite. Juu huko sure tu kulipwa." Nikaambia, "Ah, ni sawa basi." Nikaambia itabidi ni charge simu alafu nifanya nini kutumia do yako. Nikaambia ungekuwa usha reverse kitambo juu nimekuambia simu yangu ishafunga. Nikamwambia okay, tungoje kidogo nifanye nini? Nikutumie hiyo pesa yako kama umetuma.